Tahadharini sana na yule anayekata starehe na raha za viumbe. Ukurasa tuondokea leo ni ukurasa wa 24 kwa chapa ya kitabu tulichokuwa nacho. Heading au maudhu iliyopo ni qul yatawaffakum malakul maut, sema hakika ukweli ulivyo atakufisheni malakul maut, atachukua roho zenu kwa amri ya Allah. Malakul mauti, malaika wa mauti, ambaye tumezoea sana kumuita Israel. Wanasema neno Israel halikuja katika lugha sahihi na mafundisho sahihi ya Uislamu, bali inanukuliwa tu kwa hekaya za waliopita kabla ya ummati Muhammad au kabla Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema Israel, wanatamka hivyo, lakini ukweli Qurani na Sunna zimemuita malakul mauti kwa jina ambalo Qurani imemuita na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitwa malakul mauti, malaika wa mauti. Kazi yake dhamana ya kuchukua roho kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wa min baini almalaika, na miongoni mwa malaika ambayo Allah ameomba, almalakul muwakkal, yuko malaika aliyekabidhiwa, aliyedhaminiwa, aliyepewa jukumu biqabdhil arwah, kuchukua roho za viumbe. Wa min baini almalaika, na miongoni mwa malaika almalakul muwakkal, ni malaika ambaye yeye amepewa dhamana biqabdhil arwahi, ya kuchukua roho. Wa huwa, naye malaika huyo ni malakul mauti, ni malaika wa mauti, wa awanuhu, na wasaidizi wake. Wa huwa malakul mauti wa awanuhu, naye huyu ni malaika anaitwa malakul mauti wa awanuhu. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Sema ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuambia viumbe, ikiteremka Qur'ani, amri hii ni agizo kwa Allah kumwagiza mtume wake awambie viumbe ambao ni mimi na wewe na wote. Lakini kwa maana ya pili sasa, kila aliyekuwa mfuasi wa Nabii Muhammad sallama ambaye amechukua jukumu lile lile, naye anaambiwa sema kuambia viumbe, yatawaffakum malakul mauti, atakufisheni nyinyi kuchukua roho zenu malakul mauti, alladhi, malaika ambaye wukila bikum, yeye amewekwa wakala kwa niaba ya Allah kwenu nyinyi. Thumma ila rabbikum turjauna, kisha nyote mtarejeshwa kwa Mola wenu mtukufu aliyekuumbeni. Ndugu zangu watukufu Waislamu, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema, Anas ndo anayezungumza, inna Allaha idha ahabba abdan, Allah akimpenda mja, istamalahu, basi istamalahu, katumia neno istamalahu. Kila maswahaba wakauliza, kaifa yastamiluhu, vipi hii maana istamalahu ina maana gani? Kidogo ina maana tata kidogo. Istamala kwa maana ya kawaida na haraka haraka ambayo anaweza kaifahamu, humtumikisha. Kwa lugha nyingine humfanya kuwa kibaraka, mtumishi. Amil ni kibaraka wa mtu fulani kwa pahala fulani katumwa, na istamala humtumikisha. Sasa kwa lugha ambayo Mtume akazungumza, inna Allah idha habba abdan istamalahu, bila shaka kwa Allah kumpenda mja fi istamalahu ina maana nyingine sahihi. Wakauliza, wa kaifa yastamiluhu, vipi Allah yastamilu abda idha habbahu, kaifa yastamiluhu? Akasema mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, yuwaffiquhu bi'amali alkhairi kabla mautihi, Allah anamwafikisha kufanya jambo la khairi kabla kufa kwake. Analifanya jambo hilo, halafu hapo ndipo anapokufa. Yani anakufa kwa jambo hilo, kalifanya halafu anamaliza kulifanya au katika kulifanya Allah anachukua roho yake, anaondoka duniani. Huyo ni alama kwamba amependwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yamekuwa akitokezea sana kwa zama za zilizopita, salafu na salaf wengi sana inaonekana hivyo, lakini zama zetu sisi ni chache sana kutokea. Zinatokea lakini nadra sana. Siku ya Jumatatu mnamo mchana adhuhuri adhuhuri, kuna binti moja ambaye ni jirani yetu, alikuwa akisoma na akiwa kambini huko, karudi baada ya kumaliza masomo yake huko, karudi kwa sasa kae kwa wazazi wake. Kufika yule mtoto, kawaida ni mtoto mwenye nidhamu yake nzuri tu, lakini aliporudi ikaonekana nidhamu yake imekuwa ni kubwa sana. Alafu jambo jingine ambalo lilimshangaza yule mama mzazi kwamba mtoto huyu mbona amekuwa anatasamuhu sana, yani ni mwingi wa kuomba msamaha kweli kweli kupita kiasi. Kawaida yake anapomkosea mtu haraka sana anakimbia kwenda kuomba msamaha, ni kawaida yake hiyo. Lakini sasa siku hiyo inaonekana amekithirisha sana mpaka anatoa chozi analia. Vipi? Inaonekana hamjanisamehe mimi. Mwanetu kwa lipi? Tukusamehe kwa lipi? Tushakusamehe. Like, ameonekana na mazingira yake kwa muda mrefu sana. Halafu sasa anaonekana kunyongea nyongea sana, haipo katika ile hali ya kawaida kijamii kama walivyo watu wengine. Ana utulivu sana, anakaa akifikiri sana. Nini unaumwa? Hata siumi. Mamake anamwambia kijana, please acha stress za mitihani. Mtihani ushamaliza basi tulia. Mama, mimi nahisi kama nakufa, nahisi kama nakufa mimi. Uachi wewe? Ndo nakwambia mimi nahisi kama nakufa mimi. Hapana, acha mawazo yako hayo. Wewe najua mtihani umekuvuruga, umejituma sana, kwa hiyo sasa umekuwa na stress. Kwa hiyo punguza, tulia. Mtoto amekuwa na kaulizo mara kwa mara. Ni binti mkubwa tu, kamaliza form 4, mwari huyo. Hali ile imekuwa ikiendelea hivyo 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 hivyo. Siku hiyo ya Jumatatu, kawaida yake yeye aliporudi akamwambia mama, kazi zote nyumbani niachie nifanye mimi. Nitafua nguo, nitapika chakula, mama utulie na wengine watulie. Siku ya Jumatatu tukupokee, akasema hapana, msinipokee, niacheni. Nitafanya kazi. Kafanya kazi vizuri, kapika chakula. Fika mchana chakula kishaiva, mama akamwendea mamake, kamwendea mamake. Mamake siku hiyo sasa anaamka asubuhi naye anajikuta kama tofauti na hali za kawaida. Anaona anachoka mapema sana. Kaja mwenzie twende sehemu fulani, wanaondoka, lakini kufika pahala hawezi tena kwenda, anaona bora rudi. Ajisikia ama kuchoka, pressure si pressure. Kaisi bora rudi zake nyumbani akapumzike. Bwana safari ona kidogo kwangu mimi ngumu, nzito sana, bora nirudi nyumbani kapumzike. Haya basi, karudi nyumbani, amekaa saa 7 saa 8 mtoto anakwenda kwa mamake chumbani, mama chakula tayari, uende ukale. Haya, ndakwenda, nenda ukale, ndakwenda. Kaona mama atoke kamridhishe mwanawe. Kaenda akapakua chakula, mama anaanza kula. Kula yenyewe si kwamba ana njaa, basi kiduchu kiduchu. Na yule mtoto kachukua, ingia ndani, kachukua baibuli la mamake, kachukua pasi, kaenda kumpiga pasi mamake. Kaingia chumbani, mama mtu sekunde kadhaa akasikia sauti du. Baada ya kusikia tena, akahisi kawaida tu. Lakini baada ya muda akana mwito la mwanae, fulani fulani fulani, wala haitikii. Si kawaida kuitwa sitikie, lakini mbona nimeita mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Akasikia sauti fulani, akasema mimi si fulani, mimi fulani. Fulani yuko wapi? Sijui. Yule alivyoambia fulani yuko wapi, akabidi aanze kumtafuta mle ndani. Anakwenda kila chumba anaangalia, akamwona chumbani ile binti amelala, kanyoka. Sasa mama njoo angalie, inaona kidogo sielewelewi, njoo. Mama kaitwa, akasogea. Anakwenda mama yule, kauli yake ile ile, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anasema kwa sababu zile hisia kama anazo, haamini kwamba mtoto wake kafa, lakini kwa namna alivyoitwa kuna jambo zito huko.
Kama sikufa basi kuna ajali au kuna lolote ambalo si jambo zuri. Kwa hiyo mama amekwenda kamwona mwanae kalala, pasi imechomeka kwenye plagi na yeye amekamata ile pasi. Basi mama alichokifanya yeye ni kwenda kuchomoa kwenye ile plagi, kachukua kifaa kaichomoa ile kaitoa. Baada ya hapo sasa akamsogelea mwanae kumwangalia, amkuta huyu sidhani kama ni mzima, lakini hata hivyo basi tumpeleke hospitali. Katafuta watu wa karibu, amechukua kumpeleka hospitali, anasema huyu ashafariki, ashakufa. Kwa hiyo mtoto kaondoka na mazingira hayo, na hii ni alama, kwa sababu ile ni asbabu tu, wakati umefika. Na wakati mwingine Allah tabaraka wa taala, kwa namna ulivyo wewe kiumbe, mapenzi yake kwako wewe, basi mara nyingine huwa unapata ishara mapema kama unakufa, unajisikia kama unakufa na unakuwa mwepesi kukimbilia kufanya kheri sana. Ni alama hizo kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao unapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, moja katika mafunzo makubwa tunayepata hapa, ibra, mimi na wewe tuchukue kweli kweli. Allah anasema qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah amehukumu ya kwamba hivi ndivyo alivyoamua, asiabudiwe mwingine yote isipokuwa ni Allah, lakini na wazazi wawili, wazazi wafanyieni ihsani. Kitendo cha mtoto kuwa mapenzi makubwa na wazazi wake na msaada mkubwa na huruma ya hali ya juu, na si wazazi na jamaa wote wa karibu, zimemfanya kustahiki mapenzi ya Allah na Allah kumuondosha katika mazingira yaliyokuwa sahihi na mazuri kwake yeye. Ni alama nzuri hizo. Uondokaji huo ni uondokaji mzuri kwa huduma kubwa aliyofanya kufanyia mzazi wake na huduma anaichukua kwenda kumwandalia mamake, lakini ndiyo mauti yanamwita, anaondoka kwenye kheri kubwa hiyo aliyofanya. Ndio istamalahu, Allah anakuwafikisha kufanya jambo la kheri kabla wewe kuondoka kwako. Kwa hiyo kifo tutaondoka sote. Al asbabu mutanawia, sababu ziko tofauti. Wal mautu wahid, lakini mauti moja tu, ni roho yako kutengana mwili wako kwa muda mchache, kwa muda mfupi basi. Iwe umekufa vitani, iwe umekufa kama hivyo ilivyotokezea, au umekufa majini, vyote kama kuwa mauti ni moja, asbabu ni tofauti, lakini mauti ni mamoja tu, kwamba wewe muda umefika, sasa ondoke, asbabu tu huijui. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Bas, sema ewe Muhammad, hakika nyie atakufisheni malakul mauti ambaye amewekwa wakala kwenu nyinyi na Allah. Thumma ila rabbikum turjauna, kisha baada ya kutoa roho nyote mtarejeshwa kwa Mola wenu mtukufu aliyekuumbeni. Waqala ta'ala, pia Allah anasema katika aya nyingine, hatta idha jaa ahadakumul mautu, mpaka ambapo atajiwa mmoja wenu na malakul mauti, yatamjia mmoja wenu mauti. Hatta idha jaa ahadukumul mautu, mpaka ambapo mmoja wenu atajiwa na mauti. Tawaffatuhu rusuluna, sasa mauti ishamfikia, kitachomuondosha kitu gani? Asbabu ni kwamba atafishwa na mitume wetu, yani malaika. Wa hum la yufarrituna, na wao hao hawatoweza kupokonyoka, hawatoweza kukimbia. Hukimbii, uwe hodari kiasi gani, una nguvu kiasi gani, una utawala mkubwa kiasi gani, una walinzi kiasi gani, kila kona, kila chochoro, muda ukifika utaondoka, na hao wanakutazama hawana la kufanya. Falaula in kuntum ghaira madinin tarji'unaha in kuntum sadiqina, kama nyinyi si miongoni mwa wale ambao nao watakufa kama huyu, rejesheni roho yake huyo. Mkiweza basi nyinyi hamtokufa, hamkuweza nanyi mtakufa, mnasubiri tu wakati wenu ufike basi. Wahum la yufarrituna, na wao hawataweza kupokonyoka, hawataweza kukimbia, wataingia katika hilo. Wakifika mjumbe wetu, yani malaika, wahum la yufarrituna, basi mjue kwamba hao watakaojiwa na malaika malak mauti kuchukua roho zao hawawezi kukimbia, hawawezi kupokonyoka, hawawezi kufurukuta. Wakasema wakimbie hata mara moja.